Tuna vijana wengi wanahitimu darasa la saba, tuna vijana wengi wanahitimu ngazi mbalimbali, vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu. Kwa mwaka mmoja zaidi ya vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira kutokea ngazi mbalimbali. Kwa hali ya kawaida, vijana milioni 1, milioni 1.5, milioni 2 hawawezi wakaajiriwa kwenye idara za serikali wote kila mwaka. Kama tunataka vijana hawa wapate ajira, ni lazima tuanze kujenga utaratibu wa kuheshimu sekta binafsi. Ndio maana serikali inajenga nguvu ya sekta binafsi kuanzia kwa wakandarasi wazawa, wafanyabiashara, mifuko mbalimbali ya kusaidia vijana. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais ameunda wizara inayoshughulikia masuala ya vijana. Lazima tujenge utamaduni wa kuheshimu sekta binafsi. Huyu anayekuambia choma na biashara za watu binafsi, anachoma na ajira za vijana wa Tanzania. Hachomi ya mwekezaji peke yake, anachoma na ajira za vijana wa Tanzania. Na tukikaa tukitulia, tukatafakari vizuri bila jazba, tutajua Mtanzania halisi ni yupi. Anayekuambia kachome ajira za Watanzania, anakaa nje ya nchi kule, anahamasisha, anasema na watalii wasiende Tanzania. Akimaliza pale atawaambia na wameli msipitie Tanzania. Anajua fedha zile za watalii ndizo zinazotoa elimu bila ada kwa watoto wa Kitanzania. Anajua fedha zile za watalii watu wakishafanya ndizo zinazojenga zahanati, ndizo zinazonunua dawa, mama mjamzito apate dawa. Anakuambia yeye eti ni Mtanzania mzalendo. Lazima tuamke Watanzania, vijana wa Tanzania lazima tuamke. Lazima tuamke, tuwakatae wazi wazi watu wenye nia mbaya na nchi yetu kwa kiwango hicho. Umeona orodha ya uharibifu ulivyofanyika. Nimepewa hapa. Ofisi za serikali za kata, ofisi za kata zaidi ya 700, mabasi ya mwendo kasi, nyumba binafsi, magari ya watu binafsi, vituo vya polisi, pikipiki za watu binafsi. Haya yote ni mambo yanayowahusu Watanzania. Mahakama ni kwa ajili ya Watanzania. Biashara za watu binafsi ni kwa ajili ya Watanzania. Na sasa tunaendelea kusisitiza hivyo hivyo kwamba ni lazima tuheshimu sekta binafsi.
Na sisi tunawaambia na watendaji wa serikali lazima waheshimu sekta binafsi, kwa sababu ndio inayotoa ajira kwa Watanzania. Nirejee kutoa pole tena kwa wahusika waliopatwa na madhira hayo kwenye shughuli zao binafsi. Tumeanza kugombanishwa toto kabisa kabisa. Zilikuwepo sisi kwetu na yenyewe hiyo. Mtu anakuletea kitakataka kichwani hapa. Profesa, nadhani unakumbuka. Anakuambia hiki kitakataka ulichowekewa kichwani hapa kikidondoka huyu kakutukania mama yako. Si kitadondoka tu. Sasa kitu kichwani kitakataka kitakaa mpaka lini? Kitadondoka. Mnapigana. Nagombanisha, unapigana. Mataifa yeyote tajiri yana sekta binafsi zilizoshiba. Yana sekta binafsi, biashara za mtu mmoja mmoja. Hata hivi sasa tunavyosema tuondoe umaskini kwa Watanzania, sio umaskini wa serikali, tunataka umaskini wa Watanzania. Wataondokaje? Watakuwa na shughuli zao zinazowapa kipato. Wewe anayekuambia kachomeni biashara za watu, anarudisha Watanzania kwenye umaskini. Watanzania si serikali, ni mtu mmoja mmoja. Ona mfano aliotoa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Waziri, na sisi wizara yetu tushiriki kwenye hatua ambazo zinapendekezwa na mkoa. Ona mfano anaotoa mkuu wa mkoa. Haya mambo Watanzania lazima tutafakari upya. Na mimi nawasisitizia mambo haya. Moja, vijana wenzangu wa Kitanzania, Mungu ametupa nchi nzuri inaitwa Tanzania. Mbili, Tanzania si mali ya serikali, ni mali ya Watanzania. Tatu, Tanzania si mali ya vyama vya siasa. Nne, tafakarini upya. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla yeye kwanza kununuliwa. Hawa wanaosajili watu wanakaa nchi za jirani, wanasajili watu, wanasajili vijana, kuhamasisha usiku na mchana kwamba chomeni nchi yetu. Wamelipwa na nani? Nani anawatunza? Nani kawatuma? Na yule aliyewatuma ana maslahi gani na nchi yetu? Lazima tuone kinacholengwa ni rasilimali zetu. Hiyo sio kupendwa, kinacholengwa ni rasilimali zetu. Tano, inawezekana tukawa na mambo ambayo tunatakiwa kuyashughulikia. Tutayashughulikia tu tukiwa na umoja, tukiwa na amani. Mmoja atasema ni katiba, ipo na kwenye ilani. Tutaandika tu katiba kama tuna amani, tunaheshimiana na tuna umoja. Hamna katiba imewahi kuandikwa kwa mawe kwamba kila mtu kashika jiwe lake mkononi wakaandika katiba. Haipo, haipo hiyo nchi. Na sisi tuna bahati moja nzuri sana, waheshimiwa mawaziri, tuna katiba ambayo tunayo, tuna katiba rasimu ile inayoitwa ya Warioba, document hiyo na yenyewe ipo, na tuna katiba inayoitwa pendekezo. Hatuna hata haja, ni jambo tu la kusema ipi tunayokubaliana, tunaanzia hapo. Hilo ni la kuuana. Lazima tuone kuna mahali tunachezewa. Ili wajipe heshima, wanataka kumuondolea heshima kila mtu. Wanajitahidi ili wapate heshima Wapate legitimacy ya kupotosha Watanzania, wanamuondolea heshima kila mtu. Ndivyo walivyofanyiwa Libya, ndivyo walivyofanyiwa Angola, ndivyo wapi huku kwingine wanafanya hivi. Sasa hivi watu hata wakigombana wanaodaiana, moja ni serikali. Serikali yao unaona. Hatuwezi tukawa na nchi ya aina hii. Nilionaga kikatuni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu wewe unawekaga na utani, ngoja na mimi nikutanie. Nilionaga kikatuni zamani hivi, jamaa wanamtania mke wa rais mmoja mkubwa kule, sitataja jina lake, kwa wakubwa kule. Akaambiwa, "Your wife is pregnant." Akasema, "This must be Osama bin Laden." Watu wameshafika eneo la kila jambo likitokea wanasema hii ni serikali. Kwa nini hamshtuki? Mtu anakuja amebeba mabomu, anakatisha mpakani na ana uraia pacha wa nchi moja jirani na nchi moja ya majuu, ana mabomu, anakatisha, anaingia nchini kwetu. Anaulizwa, unakuja na mabomu haya yote huku kwetu kufanya nini? Anasema kwa sababu tumeambiwa kuna hali sio nzuri sana Tanzania, nimeenda kujilinda. Kama hali si nzuri sana, unaenda kufanya nini? Anakuja na mabomu. Hivi mmefuatilia kati ya mle vurugu zilivyokuwa zinaendelea, mmefuatilia muone wangapi walikuwa na silaha? Mnagombanishwa tu na polisi wetu. Hivi mnajua polisi waliodhurika ni wangapi? Hivi mnajua vyombo waliodhurika ni wangapi? Mnajua wangapi mle walikuwa na silaha? Hivi mnajua wangapi mle hata Kiswahili walikuwa waongei? Na mnachochewa muende tena. Wanajua mkishafika kiasi cha kuuana hamtaaminiana. Wanawategea pale, wanajua mkishafika pale mtachukiana. Mkishamwaga damu ni unrepairable, ile haina fidia, hairejei tena. Wanakatiza na mabomu. Watanzania, kataeni hiyo njia. Kuna kitu mnachezewa. Hiyo sio siasa. Mtu kukatiza na mabomu wala sio siasa. Angekatiza nayo likitokea mahali fulani hivi na watu wakadhurika, wanawahi wenyewe kuandika hiyo ni serikali. Tulieni, kuweni watulivu, kuweni watulivu, kataeni kupelekwa kwenye uelekeo huo. Na wanaowapeleka, wanaoandika watoto wenu, nendeni pale, nendeni pale, nendeni pale, wao na watoto wao hawako hata hapa nchini. Wanajua waliowatuma wengine wana mabomu. Tangu lini Watanzania tumekuwa mtu binafsi unajilinda na mabomu? Tangu lini? Tubishane mambo mengine, na waomba Watanzania tubishane mambo mengine, tusibishane kuhusu jambo moja linaitwa Tanzania. Kila mmoja tutimize wajibu huo wa kuilinda nchi yetu. Ninaomba, nawaomba kabisa, kila mmoja tuilinde nchi yetu. Waheshimiwa mawaziri, mtakapokaa, nitoe kauli ya mwisho. Mheshimiwa Rais ameelekeza tarehe 9 hakutakuwa na sherehe za kuadhimisha hiyo Disemba 9, na gharama ya fedha ambazo zilikuwa zitumike kwenye sherehe ameelekeza ziende kutengeneza miundombinu hii iliyoharibika.
Kuanzia leo, sekta zinazohusika mkae mratibu fedha zile zote ambazo zilikuwa ziende kwenye sherehe, Mheshimiwa Rais ameelekeza ziende kurekebisha miundombinu iliyoharibika. Ofisi ya Waziri Mkuu, uratibu sera na Bunge pamoja na sekta zinazohusika, liratibuni hilo ili maelekezo ya Mheshimiwa Rais, fedha hizo ziende haraka zikarejeshe miundombinu, zirejeshe zahanati zinazotakiwa kuponya maisha ya Watanzania. Niwaombe vijana wenzangu, niwaombe Watanzania, niwaombe makundi mbalimbali, twendeni sote kwa kauli moja, tushauriane kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya makundi mbalimbali ya kwetu, taasisi za kidini, vyama vya siasa, twendeni sote kwa kauli moja, tukubaliane mambo kama haya yaliyotokea yasitokee tena. Tofauti zetu, maeneo yetu ambayo tunahitaji kuyashughulikia, tukae tuyashughulikie, tukae tuyafanyie kazi, tukae tukubaliane, tukae tuyaratibu, tukae tuyajenge. Ofisi ya Mheshimiwa Rais kwa kauli yake ameonyesha utayari huo. Kwa hiyo political will ya kiwango cha juu, utayari wa ofisi ya juu kabisa, milango iko wazi, na sisi wasaidizi wake ofisi zote milango iko wazi. Tukae tujadiliane yale ambayo yanatugawanya kama Watanzania, tuyamalize. Hatuna haja ya kupelekwa tena kwenye uelekeo ule ambao tumeona madhara yake. Madhara yake mengine hayana fidia, hayalipiki, unrepairable, huwezi kurepair. Tuiache kabisa njia hiyo, twendeni tukae. Vijana wenzangu, najua na mambo yetu, mna wizara rasmi ambayo itasikiliza masuala haya, lakini mambo mengine ambayo yanatuhusu nchi kwa ujumla tutayasimamia kikamilifu ili heshima ya Tanzania iendelee katika hali yake ya kawaida. Mheshimiwa